Karibu Tuzo Online.
Yanakuwa ni magumu. Sehemu ya kujiliwaza ni Simba. Sasa Simba imepotea, alafu na maisha ni magumu. Wewe unavyofikiria watu wanakuwa mpaka machizi kwa sababu ya Simba. Watu wanapata stroke kwa sababu ya Simba. Sasa wewe kama unatumika unapoa laki. Hivi hiyo laki ina thamani ya Watanzania wenzio? Kwa hiyo mimi nawaambia kama mlishapewa hela, hela kuleni, na kama mtaletewa kula, alafu kaa kwenye uhalisia. Hawakufanyi kitu hawa. Umeelewa? Hawa ni binadamu. Leo watakushika. Umeelewa? Lakini wakishakushika hawa wataondoka. Wakishaondoka, je, hao viongozi wanaokuja wakikaa kwenye uhalisia, wewe utakuwa katika njia gani?
E bana, watu wa Mbeya, viongozi wa Mbeya, acheni kutumika jamani. GB Stina anapiga simu, basi mpeni feedback nzuri kuelekea tarehe 15. Bana, mimi nikushukuru sana, ni mara ya kwanza kufanya exclusive interview na wewe, lakini nimeenjoy. Ni mtu ambaye unaongea ukweli na una uchungu na timu yako. Nikutakia kila laheri katika mkutano wako ambao mtaufanya tarehe 15 na ukawe wa tija na maslahi mapana ndani ya klabu ya Simba. Najua haya ni mapito eh?
Haya ni mapito tu, yatapita, tutakaa sawa. Kwa hiyo tarehe ya mkutano ni 15. Kama kuna mabadiliko utaambiwa, na ukumbi utaambiwa ni ukumbi gani. Sikilizeni vyombo vya habari. Kikubwa tujitokeze, uwe mshabiki uwe mwanachama, tunatakiwa tujitokeze katika kufanya nini? Kuijenga Simba yetu iliyokuwa bora.
Wengine hawajui lengo kuu la mkutano ni nini.
Lengo kuu la mkutano, ajenda yetu ni moja tu. Sawa, ni moja ya kujadili mustakabali wa nini? Wa klabu yetu. Umeelewa eh? Kujadili mustakabali wa klabu yetu na uongozi uliokuwepo madarakani, na tunahitaji kuuondoa huu uongozi ili tulete uongozi uliokuwa nini? Uliokuwa imara.
Uongozi akiwemo pamoja na Mo au uongozi wa ngazi ipi?
Uongozi uliokuwa madarakani, yule rais wa heshima yule hatumgusi sisi. Yule atakuja kujadiliwa na uongozi utakaoingia, ndio utaangalia uhalisia wake kwamba yuko sahihi au hayuko sahihi.
Lakini ukiangalia muda mnao au muda bado umeisha kabisa?
Muda unaisha, unatakiwa tufanye, ndio maana tunaenda speed ili tufanye haraka kabla ya msimu kufanya nini? Kuanza. Kabla wachezaji hawajarudi kwenye pre-season, kuja kwenye pre-season, tunatakiwa tushapata uongozi uliokuwa nini? Uliokuwa thabiti na imara.
Mwalimu Yanga akasema mkikaa vibaya ngao ya jamii mtakula 10.
Hawezi. Hawezi. Kwani mwaka jana sivyo hivyo? Timu yetu ilikuwa ovyo ovyo na tumewapiga tumechukua ngao. Yule anaongea tu. Yaani hawa mpaka kufanyike jambo fulani Simba. Yaani mpaka wapate support kutoka huku kwenye uongozi wetu ndio Yanga watufunga. Lakini Yanga Simba wakiwa kwenye solidarity yao ya slogan yao ya Simba nguvu moja, Yanga timu mguu kwa Simba. Na wala ubingwa hachukui na wala hawezi kutufunga. Yaani tuwepo kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ina maana ule umoja wetu uwepo. Yanga hawezi kuisumbua Simba hata siku moja, hana ujanja.
Sasa umoja anautenganisha nani?
Si viongozi wanatugawa, si nimekwambia wanatumia divide and rule. Kwenye matawi humo wanatugawa, viongozi wa mikoa wanatugawa. Leo matawi yote ya Simba mengi yamefungwa. Umeelewa? Matawi hayana wanachama, hayaeleweki. Kusajili wanachama wapya hawataki. Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Lakini sasa hivi tunarudisha nguvu ya matawi, ndio maana umeona tawi la twende taratibu. Tunaenda nao taratibu. Watatoka tu kwa kutumia nini? Sheria. Tusitumie nguvu. Umeelewa? Tutumie nini? Tutumie sheria. Alafu kikubwa na waasa. Leo kuna simu nilikuwa nazipiga Mbeya wapi nawasiliana na watu, lakini kikubwa inaonekana kabisa viongozi wa mikoa wengi wanatumika na hawa viongozi. Yaani wa jamaa walikuwa wanatumia system ya divide and rule. Kwa hiyo tuwe makini. Na wale jamani walionunuliwa, kumbukeni mnaiharibu ni Simba yetu. Hawa ni binadamu, hawa watapita.
Watu wamenunuliwa.
Wananunuliwa, watu wanatumika. Umeelewa? Kwa sababu kuna baadhi ya wanachama unawapigia simu, jamani tunaombeni mtutumie majina yenu na kadi zenu. Stili bado wanafanya nini? Wanakuwa bado wagumu kuzifanya nini? Kuzituma ili kutimiza idadi. Ina maana wanatumika. Especially mkoa wa Mbeya, umeelewa eh? Nimewasiliana na mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, yani hawaeleweki. Umeelewa? Kwa hiyo waache kutumika, wakumbuke haya ni maslahi ya Watanzania wote. Hili jambo ni la kitaifa, ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya Simba. Sasa wewe kama unakubali wewe kupewa 200,000 300,000, hazina thamani yote juu ya nini ya Simba. Kumbuka hizo hela unazokula ni haramu. Alafu nyuma kuna watu, wewe wakati unapata raha ya kupewa 2,000 3,000 za kuendesha maisha yako na familia yako, kuna Watanzania milioni 20 wanateseka kwa sababu ya Simba kufanya nini? Kupotea. Leo walimu wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya Simba inapotea. Leo mawaziri wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya Simba kupotea. Leo wabunge wanashindwa kudiscuss masuala ya kuijenga nchi kwa sababu ya Simba inafanya nini?
Haya yote ni Mangungu na mwenzake.
Yote ni Mangungu na mwenzake, watu wawili tu ndio wanasababisha hizi athari zote. Leo Watanzania wangapi wanashindwa kufanya biashara zao kwa sababu ya nini?
Wana stress.
Kwa sababu ya kupotea kwa Simba. Pia Manara anauchangamsha sana mpira wa Tanzania. Angalia Manara kipindi kile wakati upo anafanya kazi ya usemaji.
Wakati uko Simba mpaka anakuja Yanga, ligi ilikuwa imefanya nini? Imechangamka. Mpira wa Tanzania ulikuwa umefanya nini? Umechangamka. Baada ya kutoka mpira kama ukawa umepooza. Umeelewa? Kwa hiyo mimi akirudi, umeelewa, no doubt, na mara nyingi huwa namuombeaga kwa nani? Kwa Karia. Amsamee, amfungulie kama binadamu mwenzetu, umeona mwana michezo mwenzetu, ana michezo uaga, hatuna bifu za kuendelea. Amwachie ili arudi kwenye tasnia nini ya mpira, afanye shughuli zake, kwa sababu shughuli zake zinategemea nini? Swala la mpira. Amwachie arudi kwenye mpira, na akirudi, mimi nina uhakika kabisa mpira utafanya nini? Utachangamka. Na hili nilishaliongea mara nyingi, umeelewa bwana, kwamba bwana Manara ana umuhimu mkubwa sana katika mpira wa Tanzania. Kama unakumbuka, Manara aliongoza hamasa zile za wakati tunaenda AFCON tunampiga Uganda 3-1 hapa. Manara ndo alikuwa nini? Ndo alikuwa mwanahamasa mkuu pale akiongoza grupu la hamasa, na alifanya hamasa kubwa, uwanja ukatapika, watu wakanunua jezi za timu ya Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania, tukajazana pale. Umeelewa? Na tukampiga Uganda tukaenda zetu AFCON. Ni Manara. Kwa hiyo mimi no doubt Manara ana mchango mkubwa sana kwa mpira wa Tanzania. Akifunguliwa mimi nitakuwa na furaha sana. Afunguliwe tu.
Kwa tofauti ya Manara, usemaji wa Manara na wasemaji wa sasa hivi uko wapi?
Ni tofauti. Kwanza Manara ni zaidi ya msemaji. Manara huwa anakosoa, ni msemaji kwanza amuogopi kiongozi. Yeye huwa anasimamia kwenye ukweli. Yule amenyoka namna hii. Umeelewa? Amenyoka. Ni zaidi ya yani ni zaidi ya msemaji. Manara ana ushauri uongozi.
Kwa unaona Yanga inaenda kuongeza varu nyingine.
Naenda kuongeza value. Umeelewa? Kama watakuwa wako vizuri, Manara anaenda kuongeza kitu. Na hata ujio wa Manara ndani ya Yanga ndio ulioibadilisha Yanga. Kwani ubingwa wa Yanga umeanza baada ya kwenda nani?
Haji Manara.
Si baada ya kwenda Haji Manara. Ina maana Manara huku kwetu misimu minne. Anatoka huku anahama na makombe yake anaenda Yanga. Sasa hivi ni makombe matatu. Umeelewa? Kwa hiyo Manara ana chachu kubwa sana ya maboresho ya timu. Manara hata ukimleta mchezaji mbovu anajua. Ukimleta mchezaji mzuri atamsifia anajua. Kwanza anajua sana kuvibrand vitu. Kwa hiyo mimi naona anaenda kuleta chachu, ana hamasa kubwa sana ndani ya nini? Ndani ya mpira wa Tanzania.
Bada mimi nikushukuru sana, labda kama una neno lingine la mwisho la kuzungumza na wanachama na mashabiki kuelekea tarehe 15 ambayo mmepanga kufanya mkutano wa amani ambao utajumuisha sasa nyinyi wenyewe kitu ambacho mtakubaliana pale na kukiamua kwa ajili ya maslahi ya timu yenu. Unawaambia nini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba mkutano utafanyika wapi, saa ngapi na utaenda mpaka muda gani, na nini na nini ambacho kinatakiwa kufanyika na nini hakitakiwi kufanyika kwa wakati huo?
Kikubwa kwanza tuwe nasisitiza amani na utulivu. Kwa sababu nchi yetu ndo nchi namba 1 duniani, namba 2 ikitoka Uswizi na kuja Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo tusivunje amani. Umeelewa? Kwenye mechi ndo kabisa waonekana wamemwachia Ahmed Ally ambaye ni msemaji, yule ni mwajiliwa. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ndo mwenyekiti, yeye ndo Try Again, yeye ndo Mangungu, yeye ndo CP, yeye ndo nani, yeye ndo Ashabaraka huyo huyo. Umeelewa? Anazurura na timu.
Ahmed Ally.
Mimi nampa big up sana yule brother. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku peke yake yule hawezi. Lakini leo angalia upande wa pili huko. Upande wa pili uongozi wote uko juu. Timu imepotea kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wale wanashuka. Oya vipi nyie? Wanaona yeye waajili wao wapo hapa hapa. Mchezaji anacheza bila anajituma kwa sababu anajua bosi wake yuko juu, anaweza karibu ajira yake. Lakini leo mchezaji anaangalia juu kwa Ahmed Ally, washamzoea, wanapiga naye story. Mwisho wa siku wachezaji wanacheza, wanafanya wanavyotaka. Na ukitaka kujua kama uongozi jau, uongozi sio mimi GB. Maana mara kwanza nilipokuwa naongea mimi, walikuwa wananiona mimi mbaya watu. Na wachukia viongozi. Umeelewa? Je, na Shemaloni anawachukia? Shemaloni kwani ameongea nini kuhusu uongozi? Utawala ndio unaosababisha haya. Haya, Kadena naye kaongea nini?
Kocha makipa
Kaongea, amemwandikia barua sijui ya nini ya taarifa kwa umma, hawamuhitaji. Lakini ameongea ukweli, kaona Simba anapotea. Chuma tano zile golikipa alitakiwa adake Alissalim au Ayubu. Mwisho wa siku viongozi wanaforce adake nani? Adake Manula ambaye alikuwa miezi 8 yuko injury, leo anapoa mechi kubwa kama ndio mechi ya kwanza yani kutoka majeruhi anakuja kudaka dabi moja kwa moja.
Kwa zile tano nazo sababu.
Sasa kumbe ni nini? Kwani Yanga walimtoaje Mchunga? Si goli 5 tumewapiga chuma 5 2012 wameenda nyumbani kwa Mchunga wamemtoa. Ili swala lingekuwa Yanga lingekuwa lishaisha, wasaizi wote hawapo.
Nyinyi mnakwama wapi?
Yanga wana misimamo. Sisi ni watu wa sheria sheria. Sisi tunafuata sana sheria, ndio maana unaona tunafuata sheria.
Sasa na sheria yenu Mangungu anaweza stoke sasa.
Anatoka, kwa nini asitoke? Yaani kuna pesa, kuna sheria, alafu kuna nguvu ya umma. Vikishindikana hivi inatumika nguvu ya umma.